So wakati mimi niliingia ilibadilishwa jina ikaitwa A Story Center kwa sababu ya story yangu na yule mwingine, so ikabadilishwa.
Yeah.
So wakati hata Profesa Ngugi alikuja mkufa, ilikuwa imebadilishwa ile jina ya Kenya Voluntary ikaitwa A Story Center.
Okay. A Story Center. How are you, viewers? This is Crown Her Channel, whereby we inspire, educate, and empower the woman. This is a continuation story of Grace Matata, part 2, and we left whereby she's met a professor, and this professor wanted to change her life. Now we really want to know, is this true? Did the professor really change her life, or what really happened? Welcome, Matata.
Asante sana, nashukuru kwa kunikaribisha tena kwa hii studio yenu. Wakati tulipatana na Profesa Ngugi, ni kweli huyo mama alikuwa serious, huyo mama hakuwa na mchezo. Kwa kweli mimi wakati tulikutana na yeye, kwa sababu katika pale kwa street tulikuwa tumejiamini hatuwezi toka pale, lakini huyu mama kulingana na vile tulipatana na yeye, kwa kweli alikuwa sure atanibadilishia maisha. Mimi tulikaa na huyo mama akanipeleka kwa ofisi yake. Wakati tulipeleka kwa ofisi yake akanipeleka huko Pangani. Pangani yeye akaniambia kutoka leo nitakuwa nafanya kazi ya mobilizer, yaani kumobilize au watu ambaye ni sex worker wakuje huku au wabadilishie maisha, kwa sababu hata mimi mwenyewe alikuwa amenibadilishia, kwa sababu wakati mtu amekubadilishia maisha, amekupatia kazi, si already amekubadilishia life.
Yeah,
Alafu tena akachukua hatua ya kunihimiza mimi vile nitajikubali hali nilivyo, nikubali hiyo kazi vile nilikuwa nafanya, na nijikubali niende nipimwe, na nijikubali kukunywa dawa, na nijikubali hali nilivyo, kwa sababu maisha ni kujiamini. Kitu ya kwanza akaniambia nijiamini jinsi nilivyo, na hivyo ndio nilijiamini jinsi nilivyo. Hakika profesa nilimjaribu nikaenda nikapimwa, nikajua status zangu, akaniambia vile nitakuwa nasaidia wengine. Hata mimi mwenyewe nikaona ile kiatu nimevaa, hakika siwezi vumilia peke yangu. Hata mimi vile nimebadilishiwa, hata mimi nafaa kurudi kule kwa street nibadilishie wengine, kwa sababu kule unajua kuna wakati ilifika watu wakaanza kuulizana, hey, na Grace alienda wapi? Na Grace alipata job wapi? Ati malaya apate kazi wapi? Alipata mimi nilipata kazi. So kila mtu alikuwa anataka kujua nani huyu anaweza fanya nini, anaweza fanya. Grace akataka kukuja huku, na yeye ndiye alikuwa kusema, na yeye ndiye alikuwa anatoa rasi nguo, nani huyu anaweza kuwa amembadilishia maisha ati sahii hawezi kanyanga.
Oh, where?
Kwanza kwambia na ukimwona kwa barabara sasa mwezi amini. Na ni ukweli kwa sababu sikuwa nalala usingizi ya kutosha.
Oh, where?
Na hizi umeanza kulala usingizi ya kutosha. Sikuwa nakaa maisha ya kawaida. Juu unaweza kule huwezi fanya kazi kuwa normal. Utatumia zile madrugs, utavuta, utakunywa. So nikakuja nikaachana zile vitu na nikabadilishwa maisha. So profesa huyo mama alinichangia life. Na mimi mwenyewe nikachukua hatua ya kurudi kule nyuma, hata mimi mwenyewe nione wengine wamebadilika, kwa sababu hiyo naye ni ile kazi alikuwa ameniandikia. Akaniambia nataka hivyo, nimekubadilishia maisha. Hapa umekuja kwa hiyo ofisi, mimi nafanya kazi na sex worker na nataka kila sex worker kuja hapa ajue hali yake na uanze kutafuta zile support group, tuanze kuwa support ili tuweze kuwabadilishia maisha, na sio wote, ni yule ambaye amepitia kiatu yako, kwa sababu wengi wao ukiangalia pale kwa street, sio wote ati wameingia juu ya na ile waliingia bila kupenda. Kuna mtu ameingia pale juu ya kupenda, kuna mtu ameingia juu ya raha zake, na kuna mtu anaingia tu pale akitaka tu kufanya. Lakini kumbuka, mimi si kuingia pale nikitaka. No, no, no. Mimi niliingizwa pale juu ya shida. Juu kama mama yangu angekuwa na uwezo, mimi singejipata kwa ile hali. Na kama ningeelewa vizuri, ule mama angeona nafasi ya kuja ku approach mama yangu iwe nikuje naye Nairobi, lakini juu ya shida ndio ilifanya akuje aongee na mama yangu, approach mama yangu ndio aweze kunishika, aweze kunileta Kwa hii kazi mbaya hii, hii kazi ya malaya hii. Kwa hivyo ni naye Professor Ngugi anataka watu kama hao wenye wameingizwa ile kiatu kama watatu, sio mtu analetwa pale na ni raha zake na raha zake.
Na haja zake.
So hao na mimi ndio nilikuwa narudi pale kwa street, kwa sababu nilikuwa najua, unajua saa zile mnaongea, unajuanga huyu amekuja hapa juu ya hii, huyu naye ako hapa juu ya nia fulani. So mimi ndio nilikuwa macho yake. So nikaanza kuchukua wale wamama, nikijuanga shida za mtu, na tutatengeneza support group. Tukisupport group, nini support group, na kitu ya kwanza nakwambia ni vizuri ujue hali yako, ujue kama ni madawa nini, kama ni kujua, ujue hali ya kwanza utibiwe, alafu ujikubali hali yako vile ulivyo, na kama unaendelea na kazi ujue kuna condom, uweze kukinga yule customer yako juu ya kesho, kwa sababu hiyo ndio kitu ya kwanza profesa alikuwa anafunza mtu. Kwa sababu saa hizi ukienda uadhibu customer yako, kesho utakuwa na nani? Na wakikufa wote waishe, utakuwa aje? Protect customer yako na wewe ujiprotect juu ya kesho. So mtu awe anakea yule mwingine, alafu kama ni ukipatikana unakunywa dawa vizuri vile inafaa, na kama ni wewe yani, the professor yani kuelimisha watu kama hao. So na vile na mimi nilielimishwa kule, sasa kazi yangu mingi ilikuwa ya kuwaelimisha. So tulikaa hivyo na Professor Ngugi, tukakaa tukakaa, tumekaa almost 10 years. Mimi nimeona akinibadilishia maisha na mimi nikakaa poa. Sasa kutoka hapo Professor Ngugi alikuja akakufa.
Ah.
My God, nakwambia wakati Professor Ngugi alikufa, mwenye vision, yani mwenye maono akishatoka mahali kitu imesambaratika.
Maono. Ah.
Wakati Professor Ngugi alikufa, hiyo organization ilisambaratika.
Mm. Mm.
Lakini kabla ikuje isambaratike, kuna wakati ilifika madona wakasema hawezi leta pesa mahali hakuna, wanataka wale masex worker wenye wako positive.
Mhm.
Na si mimi sasa hiyo group ndio mimi nakuanga nazo sasa zile.
Mm. Mm.
Sasa wakanyimwa pesa.
Mhm.
Sasa wakati mimi niliingia, sasa ndio wakaanza kusapotiwa.
Mhm.
Sasa katika ile vision sasa ilikuwa ikasemekana sasa haitaitwa vile ile jina ilikuwa Kenya Voluntary Women's Rehabilitation Center, ikabadilishwa jina ikaitwa Her Story Center.
Mhm. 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 Eh. Mm.
So ilikuwa inaitwa Her Story Center Pangani.
A Story Center. Okay.
So wakati mimi niliingia ilibadilishwa jina ikaitwa Her Story Center kwa sababu ya story yangu na yule mwingine, so ikabadilishwa.
Yeah. Mhm.
So wakati hata Professor Ngugi alikuja kufa, ilikuwa imebadilishwa ile jina ya Kenya Voluntary ikaitwa Her Story Center juu ya story yangu na ya mwingine.
Okay. Mhm. A Story Center. Mm.
Sasa hapo Her Story Center ilikufa wakati Professor Ngugi alienda, kwa sababu mwenye maono alienda, wenye walikuwa kule ni watu wa mishahara, hawana maono.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ile kitu kidogo profesa alikuwa naye ya kusaidia wale women, kuwafunza mambo mingi, hata kuna wasichana wenye walikuwa wamejiingiza kule, wako hata sasa hivi wa street hawajafikisha miaka kama ile yangu, vile niliingia nilikuwa mdogo kule, bado kuna wengine walikuwa kule.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. 12 years. Mm.
Professor Ngugi kazi yake ilikuwa ya kuwatoa kule, na msichana mtoto anauliza ni kazi gani anataka.
Mhm. Mhm.
Wengi wao walikuwa wanataka tailoring na salon, so alikuwa anawapatia free of charge profesa mwenyewe.
Oh. Mhm. Wow.
Yes, alikuwa anawafunza trainings, alafu anajaribu kuwasimamisha wanaachana na hizo maisha, na amebadilisha watu wengi sana.
Mhm. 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 Mhm.
Wamama kule masex worker wakikuja wakibadilishwa life, wakijua wanabadilishwa na kupewa capital ndogo, wanaanzisha biashara ndogo, sio biashara kubwa, biashara tu ndogo ndogo kama soko ukitakia wa iko naona watu wamechange, ni wengi sana wamebadilika, wamebadilisha wenye tumetoa kule, wengi sana walibadilika.
Mhm. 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 Kama kuuza mboga hivyo. Mhm. Mm. Eh, ni kweli. Mhm. Mhm. Mhm.
Professor Ngugi amefanya kazi, alikuja na hiyo kitu, mama alikuwa serious.
Wow.
Sijui kama leo tunaweza pata mama kama huyo katika hii Kenya yetu hii.
Mhm. Tunaweza.
Ah, tunaweza.
Mm.
Mungu ndiye anajua.
Mhm.
Lakini Professor Ngugi sasa hivi angekuwa, nakwambia hawa masex worker wanakula wakiteseka, hata hii shida tuko naye saa hizi hatungekuwa naye.
Mhm. Eh.
Mimi najua hata wamama saa hizi bado niko naye singekuwa naye. So wakati Professor Ngugi alikufa, hao watu wakamaliza organization, zile pesa zilikuwa kwa banki, wakafanya vile walifanya vitu zao, wakaita wamama, wakabii kitu imeisha.
Mhm. Mm.
My God. Na hata zile tusemi tulikuwa kwa account juu, ulikuwa naweka kidogo, ninapewa ilikuwa mara tatu.
Mm.
Wakawarudishia, yani wamama wakarudi tu pale zero. Wenye waliinuka waliinuka hiyo wakati, lakini wengi wao walibaki pale hivi sasa wameanga. Unajua wale wamama hawakurudi kwa street. Sasa waliniambia, "Grace, hakuna mahali tunaenda. Si wewe ndio ulitutoa kwa street, tuko nyuma yako na tuendi." Mimi wakati nirudi kwa ofisi nikauliza hawa, nikawakalisha hawa watu ambayo Professor Ngugi alikuwa kwa ofisi. Nikauliza, "Mmeamua aje? Mmeamua wamama warudi kwa street?" "Hii imeisha hivyo, Professor Ngugi alienda na imeisha hivyo. Sisi tunafunga." Nikauliza, "Mko serious mnafunga? Hamwezi endesha hii kitu vile inafaa?" Nakwambia kutokusema ni kitu mbaya sana, lakini Mungu yuko. Wakasema waendelee, kila mtu akachukua shughuli zake. Dakika ya mwisho walichukua vitu wakagawana. And the organization. Nakumbuka zile Walai mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mpaka viti.
Nakumbuka hizi vitu ni hao wamama walikuwa wanafanya hizi vitu zote zinunuliwe. Lakini vile Professor Ngugi alikufa, walifanya hivyo. Kuna ile group ilishikana. Sio wote walikuwa, kuna ile group ilishikana, wakagawana hizi vitu. Nikiangalia na macho, wamama wakiangalia, wamama wakaniambia, hata wasichana wenye walikuwa kwa masalon walibaki wamehang hivi, hata wa leo hawajaimaliza, hawakumaliziwa, na hata wa leo wako wamehang tu hivyo. Sasa mimi nikaangalia hivyo, mama akaniambia, "Iwe liwalo, hatukuachilii." Nakumbuka tukiwa kule kwa street, kuna kale ka certificate. Tunajua kule kwa street kuna na changamoto mingi sana. Mama anashikwa, ukishikwa lazima tukutolee pesa. Watu wengine umegonjeka, lazima tukuangalie. So kuna pesa tulikuwa tunawekaweka. Kuna kakikundi nilikuwa nimeanzisha nikiwa kule, kalikuwa kanajiita Kenya Women of Faith. Sasa wakati hii kitu iliisha, wale wamama wale wa kitambo wakanikumbusha, "Wewe na sisi tulikuwa na certificate, iliendaga wapi?" Nikauliza ile, nikakumbuka, oh, kuna certificate tulikuwa tumechukua wakati ule, wakati tulikuwa tunasaidiana kwa street. Nikaambiwa Turudishe.
Turudie.
Si tukachanga changa, tukaenda tukarenew hiyo certificate. Sasa mama vile kulienda hivyo, mama wakasema watarudi kwa street. Sasa tumiingilie sasa ile bado ni hapa. Sasa wao wamama ndio niko nao hata wa sasa. Sasa mimi kazi yangu vile tu nilikuwa nafanya wakati profesa alikuwa, bado mimi sijaachilia, bado nimesimama na hao wamama.
Amen.
Hata kama hakuna mtu ananisupport, sisi tunasimama tu, tunangojea Mungu. Tunajua siku moja Profesa atakuja.
Moja kutanyesha.
Profesa mwingine Mungu atamtuma. Na ndio maana nimesimama. Bado wale wamama tuko. Tuko na tumesimama na hatujarudi nyuma. Na kama ni protection, mimi naendelea kuwachukulia clinic za Majengo. Mtu akipimwa ajue hali yake vile alivyo, mimi najua vile nashughulikianga. Mtu ni counseling, mimi naendelea na kuwafanya bado counseling, kuwaelezea mambo ya kutumia hizo mipira, vile kulinda wenzao, na kama ni hizo madawa, mtu akipatikana vile yako hizo madawa vile utachukua na vile utakunywa na vile, yani vile tu utaendelea tu na kuishi, kujikinga, kwa sana sana kama hii wakati wa COVID-19. So, unajua sasa hii wakati wa COVID-19, watu wako kwa hatari sana kupatikana na HIV.
HIV.
Sasa hiyo nini, changamoto mingi ni hapo. Juu saa hizi nikiingia kwa street, na wengine wanakunywa dawa, lakini hawakunywi vile inafaa. So mimi hii ni wakati nimekuwa kwa moto, lakini sichomeki. Juu wengi wao wanafaa wakunywe madawa na wakunywe vile inafaa. Kitu na kisa na maana ni nini? Kwa sababu tumbo yao haina kitu. Na hii dawa inafaa ikikuja ipate kitu kwa tumbo. So changamoto, chakula imekuwa na shida. Nao wamama wengi wao wamerudi hata nini, second line. Mwenye anatumia ARV ananielewa. Kuna second line. Usipotumia dawa vizuri hii ya kwanza umepewa, kuna second line. Alafu kuna wengine sahii wamekuwa madivota. Madivota ni wenye wameacha madawa. Kwa nini wamewacha? Wamewacha kwa sababu hawatumii vile inafaa. Juu hii dawa inafaa ufuatilie masaa, inafaa ukunywe wakati ufaa, na haifai umeze kama hakuna kitu kwa tumbo, itakuletea magonjwa zingine. So unapata changamoto kama hizo ni mingi sana kwa community. Na wakati unasikia hata wengine wanakosa dawa. Nashukuru Mungu kwa sababu SOP saa hizi wenye wanakosa dawa upande wa SOP tukapeleka, hakuna mtu amekosa dawa upande wa SOP. Hiyo ni kitu nashukuru hata serikali zetu. Hata hizi ma CD ziko, isipokuwa kuna changamoto hazipatikani, lakini wanapata.
Lakini kitu ile iko inawafinyilia saa hii wamama, behavior change. Behavior change means what? Wanataka kutoka kwa street, lakini hii capital hakuna. Na hii kazi bado, hata wenye wanafanya hii kazi wakiendelea, nakuambia hii kazi saizi imepigwa na COVID-19, hawaendelei. Zote wengi sasa wamefungiwa manyumba, wengi wao sasa kukula chakula, sasa kupata chakula ni shida, hata kulipia kwao shida, shule ni shida. So ningeomba kama mtu akiguswa, sio lazima ukuwe profesa, mtu ambaye anaweza kuwa na kitu kake, kama anaweza support hao wamama. Hao wamama tuko nao kwa community na ni wengi sana na wanatumia hizi maradhi, na mimi siku hizi ni kupiga tu na hiyo stigma discrimination kwa hao watu ambao wameathiriwa hivyo na wamedhoofika. Sasa hiyo ndio changamoto ambazo tuko nazo, na ni kubwa na ni mingi, na ni mimi tu Grace founder tu, na ni mimi na wenzangu ndio tunapigana hii jambo. So hiyo ni changamoto tunapitia wakati huu, na ni ngumu, sio rahisi,
Lakini umetoboa.
Na nimetoboa juu ya Mungu.
Umetoboa.
Ya, tunapigana bado na tutaachilia, tuko hapo tunashikilia.
Mtazamaji, umesikia hii part 2, umesikia vile profesa alikufa, vile Grace naye alichukua hii mkondo akadecide asimame nao. Najua Kenya tuko na watu wazuri, wana roho mzuri. Tunaomba ikiwa hii story imekutouch, fanya kitu. Please remember to share, to subscribe and to like. We are here to inspire, to educate and to empower you. Do not suffer alone. I've been your host, Mercy Ngotho. Till next time. Bye.